Hivi ndivyo ambavyo nashuhudia maafisa wa polisi hapa wakijaribu kuingia ndani. Bila shaka kuna changamoto kidogo ya usalama kulingana na hali ilivyo, lakini inasemekana ni mashabiki wa kikosi cha CS Sfaxien ambao kimsingi wamezua taharuki baada ya kuruhusu timu yao kupata goli katika dakika za, kwa maana kuruhusu goli katika dakika za mwisho. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia jeshi la polisi likiwa linawahi kuhakikisha kwamba wanakwenda kuanikiza na kuhakikisha hali ya usalama inalindwa na kuwa imara zaidi. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia maafisa wa polisi, wakati huo mashabiki baadhi wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanatoka uwanjani kama ambavyo unashuhudia hivyo, mashabiki wakiwa wanatoka uwanjani na namna ambavyo atokea hivi, kila mmoja akiwa na la kwake, lakini maafisa polisi wakiwa wanakwenda huko kwa ajili ya kuhakikisha wanaweka mambo sawa. Naam, huu ni upande ambao walikuwa wamekaa mashabiki wa kikosi cha CS Sfaxien hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini wamejaribu kuleta fujo na kuingia ndani ya uwanja na kuzua taharuki kwa maafisa wa uwanja, lakini pia mashabiki ambao wapo ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hivi ndivyo ambavyo nashuhudia kinachoendelea ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, namna ambavyo changamoto mbalimbali zilizotokea, lakini wengine wakijaribu ili kutuliza ghasia, wanajaribu kung'oa viti, lakini kwa usalama zaidi, usalama unaimarishwa hapa ili kila kitu kwenda sawa bin sawia. Kama ambavyo unashuhudia hivyo mashabiki, lakini maafisa usalama, stewards, jeshi la polisi wakiwa namna ambavyo watokea, lakini mashabiki wa CS Sfaxien wameingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bila shaka wanajua nini kimewaingiza, lakini yote ni kwa sababu timu imeruhusu goli katika dakika za mwisho kabisa za mchezo. Kama anavyoshuhudia usalama ukiwa unaongezwa hapa, mawachache wengine wakiwa wanajaribu kuwekwa sawa, lakini wengine wakiwa wanajaribu kutafutiwa ufumbuzi wa taratibu nyingine za kiafya kutokana na hali ilivyokuwa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Ni red and white, kwa maana kwamba ni nyekundu na nyeupe katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Check kama ambavyo wanashuhudia mchezaji mmoja wa CS Sfaxien analeta namna ambacho anakitaka. Kumbuka mchezo wa marejeano utachezwa Januari 5 bila shaka kule nchini Tunisia. Hivi ndivyo ambavyo wanashuhudia hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.